No, yani mimi of course Tunda tulianza kama ushikaji tu, rafiki. Alikuwa mwanangu, alikuwa rafiki, yani I mean shabiki yangu. Mimi watu maselebu wengi wananishabikia shabikia, ushanielewa. Na mimi napenda kwa sababu na mimi nawashabikia. Hasa alikuwa shabiki yangu yani. Anapenda anachokifanya, ikaenda unajua ile ukiwa unamshabikia sana nafikia stage mtu anatamani ajue kama unamshabikia. Kwa hiyo akawa ameniambiaga mimi nakubali sana kufuatiliaga sana kufuatilia kazi zako, unajua ile. Kwa hiyo tukawa washikaji tu tunapeana hai nini fresh, tukikutana hai hivyo.
Au DM hapo ilikuwa au kwenye namba simu?
Tulianza kwenye mitandao ya kijamii huko kwa yani ile kwamba tu napenda kazi zako, napenda unachokifanya, mtu anakupa moyo, unajua ile. Ikaenda bado tukawa washikaji, kwa tunakutana tukitoka out nini hizo. Kwenye ushikaji kama unavyojua ushikaji wa mwanamke na mwanaume sometimes unaweza huo na kikomo.
Madhara.
Kuna muda huo unafika kikomo. Safari moja ikaisha safari nyingine. Kwa hiyo kwenye ushikaji humo lolote likatokea.
Sasa washikaji kuachana inakuwaga mtihani kidogo, nyinyi kawaje sasa?
Kwenye masuala mimi na Tunda bwana, changamoto kubwa naweza kusema ilikuwa ni kila mtu kwanza ni kiburi tu, yani wote tumekutana viburi tu yani. Yani hamna la maana. Yani mimi ukiniuliza mpaka leo mligombana sijui, yeye mwenyewe hajui, yani viburi tu kwamba mimi sijishushi bwana. Na yeye mwenyewe
Na nani alikuwa amekosea sasa kati yenu? Au hakuna tena aliyekosea?
Kwa mujibu wa situation inaonekana kama mimi ndo nilizingua.
Na wewe unaonaje kwenye nafsi yako?
Mimi sijazingua.
Hatari sana hiyo.
Tunda ni mwanamke wa aina gani?
Yaani Tunda ni mwanamke ambaye nje ya watu wanavyomchukulia na ndani ni vitu vili tofauti kabisa. Unajua mimi mwenyewe kipindi bado sijaanzaga mahusiano na Tunda, story nilizokuwa nazipewa ni kama ni mwanamke fulani ambaye kudadadeki. Yaani nenda umejiandaa kisaikolojia.
Wa moto.
Ila huwezi amini nilivyoanza kudate naye nikaona mbona kama ni humble, ala real love. Ukiwa naye kwenye mahusiano ana stay na wewe kweli, unajua ile. Ni mtu kwa yani ni mtu fulani ambaye anaelewa. Yani kama yani sema tu yani mwanamke ambaye ni ametulia. Ushanielewa? Ila nje watu yani mimi, of course mimi niseme tu nini kama mahusiano na Tunda nimejiandaa kisaikolojia kwamba wewe nitakupokea kama unavyokuja. Yani wewe ukitaka nini hii baridi tutaenda hivyo hivyo unavyotaka. Ila nikaja kukuta ni mwanamke wa tofauti kabisa. Kwa hiyo nimekaa naye, ndio maana nikaa naye kwa muda mrefu, nimekaa naye muda mwingi, tumekaa muda mrefu, tumesafiri sana mikoani nini, unajua zile.
Ndio.
Akawa ananisindikiza kwenye show zangu mikoani tuna hivyo, lakini moment iliyokuja kutokea nafikiri nilikuwa nimeenda Dodoma, nilikuwa nimeenda Dodoma kwenye show moja hivi, moja na mbili. Yaani kuna vitu tu vilitokea, alafu kuna mtu mimi alikuwa ni mwanangu sana. Alafu na yeye anajua na mimi najua naye kupitia Tunda. Sasa huyo mwana snitch sana huyo. Ndio akawa anaenda kuni snitch kule. Wewe unamuona Ndaro yule. Yeah. Kwanza sasa hivi ndo wa moto yule. DM zake ukiziona wadada kiba. Yaani akawa ananiua mwanangu, ananiua. Sasa hata wewe kuna mtu ambaye